Kuna kuaga na wazazi bwana kwamba wasapoti, washikaji home wasapoti. Wewe upande wako vipi?
Upande wangu mi sijakuwa na tatizo kivile, sababu watu niko nao naona wananisapoti, wanapenda kitu ambacho nakifanya.
Yeah. Mhm.
Ya, unapiga kazi, unasikia mzazi anakwambia da, hii ngoma umeipiga vizuri, iko sawa, ya, inapendeza.
Yeah. Nzuri, inapendeza. Da, vizuri sana Chatu.
Naam.
Baada ya kipindi fulani kile ambapo tunapatana karibu miezi 5 6 hivi imekata, hatujapatana tena.
Naam.
Kipi ambacho kimechange kwenye mziki? Mambo gani, hatua zipi ambazo umezidondosha? Kuna vitu vipya sana ambavyo umevichapa?
Ya, mara ya mwisho nikiwa hapa tulikuwa tunatambulisha Kolo.
Yeah.
Yeah. Sasa hivi tuna EP ambayo inaitwa Heart of Love EP.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya hiyo EP.
Mhm.
Yaani hiyo EP ni moto, fire, mbaya sana.
Yeah. Au sio?
Yaani kama hujasikiza EP unafaa usikize EP.
Mhm. Kwenye pia pengine umeshirikisha kina nani? Kuna wasanii fulani fulani ambao umefanya nao kazi, ambao akina nani wale ambao umewashirikisha kwenye EP?
Yeah, nimewashirikisha kuna Sacha Ilovi, afu na kuna Leiva.
Yeah.
Leiva mwenyewe pia tumefanya naye kazi kwa hiyo EP naam.
Au sio? Yeah.
Yeah.
Hatari sana. Live, kitu kipi ambacho kina kuinspire sana kwenye game?
Kitu ambacho kinani inspire kabisa kwa kweli ni kuwa unafanya mziki alafu unaona watu wanaukubali.
Yeah. Mhm.
Yeah, unapata zile views zinazidi kupanda, unazidi kugrow, yani hauko ile sehemu ambayo ulikuwa.
Yeah.
Unapata kwa kila hatua ya, yani kila siku unapiga hatua.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Kando na mziki, ingetokea kwamba Live saizi sio msanii, angekuwa anafanya kitu kipi?
Leiva ni mwanafunzi ambaye amesomea masuala ya media.
Yeah.
Yeah, na nuia kuwa mwanahabari, kwa hivyo
Kwa hivyo ingetokea kama vipi Live si msanii, basi angekuwa kwenye mic.
basi ingekuwa ni kwenye mic kabisa.
Au sio? Chatu, kama ingetokea kwamba wewe si msanii saizi ungekuwa unafanya nini sasa?
Nadhani mimi ningekuwa dancer.
Yeah.
No.
Ungekuwa dancer.
Yeah, ningekuwa dancer.
I see. Kitu kubwa sana ambacho unakikumbukiaga kwenye live, yani unasema bwana kwamba hiki kitu kinanifanya mimi niamke asubuhi, lazima niingie studioni, ni rekodi ngoma, nipige kitu kali sana. Yani kinakupush sana, unahisi kwamba I don't have to give up because kuna kitu ambacho kinakusukuma sana kila wakati ukijiwaza, kitu kipi?
Mother, mamangu, dada zangu, yeah, yani family tu ndo wanafanya nazidi kuangalia vipi nimetoka wapi na nanuia kufika wapi.
Yeah. Yeah. Mhm. Au sio?
Yeah, wao ndo wanani keep moving.
Tayari sana. Live upande wako vipi?
Upande wangu pia ni kwenye familia, like unapata nina matamanio like, nibadilishe maisha at least ifike mahali kwamba maisha ambayo nimekuzwa kwayo sivyo hivyo ambavyo watoto wangu watakuwa.
Yeah.
Nihakikishe kwamba maisha ya wanangu kidogo yako beta ukilinganisha na maisha ambayo nimekuzwa mimi.
Yeah. Na mimi nitaanza na live wa kwanza, maanake mara nyingi sana msanii unavyoanza pia kuna kuwaga na matarajio ya kwako hivi. Kuna expectations ambazo unazo, kuna makolabo ambazo unataka ziachiliwe. Sasa mimi nataka nikuulize, sasa hizi umepiga kolabo moja kali wazimu sana na Chatu hapa. To expect kitu kipi in future, yani kama miaka miwili mitatu ijayo, to expect kitu kipi kutoka kwako?
Yaani vitu ni vikubwa, kazi zipo nyingi, kazi zipo studio.
Yeah. Mhm.
Nimefanya kazi nyingi ambazo sema tu kuachia.
Yeah.
Ya, nimefanya collab, kuna huyu msichana anaitwa Ngesh, kuna ngoma tumefanya tutakuwa tunaiachia muda si mrefu.
Mhm.
Alafu kazi yani zinakuja
Wewe unamchukuliaje Ngesh alafu inakuwaje? Yupo mshikaji wako tu au ilikuwaje? Mbona ukachagua Ngesh kupiga naye collab? Nauliza tu yani si
nasema tu mimi nikiona msanii anafanya vizuri basi.
yeah.
Ya, nikiona tunaweza kufanya kitu kizuri kikakubalika inakuwa unyama.
Mhm. Hatari sana. Bwana Chatu, umejaribu kuomba collab na washikaji fulani kwa sababu unafanya vizuri. Kuna washikaji ambao umejaribu kufanya naye collab hivi alafu akakuzimia sana miwani.
Nitasema je, mi kwanza nitasema kwamba na collab kibao sana.
Yeah.
Sasa sija na collab ambayo nimetaka sijanyimwa collab, nashukuru Mungu. Yeah, sababu nikipatia mtu nyimbo nasikia anaona, acha niweke verse.
Basi.
Acha niweke verse.
Kali sana. To expect kipi kwako kwa muda mfupi sana ujao hivi, kuna kitu kipi pengine ambacho pia utakuwa unakipaga kando na EP ambayo unadondosha sasa hizi?
Yeah. Coming next month inshallah, kabla haijaisha nitakuwa naachia video Nimefanya ni nyimbo ambayo nimefanya na nimemshirikisha msanii mmoja kati ya msanii mzuri sana pale Mombasa, anaitwa Echo 254.
Ah, iko 254.
Yeah, Echo 254, yeah.
Kali sana pia.
Chupa fulani moja amazing. Yeah, najua mtaipenda hiyo.
Kali sana. Au sio?
Naam.
Sasa ndivyo, kuna kitu ambacho nakuja kuachia pale na Chatu 254 na Echo 254 kutoka Mombasa.
Echo.
Kwa mafans pia bwana ambao wanakusikiza na upcoming artists pia ambao wanakusikiza, waambie maneno yako fulani hivi tukikatakata sasa hivi.
Naam. Nitasema mziki ni kazi, kazi ni mziki.
Yeah.
Lakini pia tukumbuke kwamba kando na mziki, wewe kama msanii unatakiwa uwe na biashara na hustle zingine ambazo unafanya.
Yeah. Au sio?
Kwa hiyo wasanii wadogo tusiweke sana fikra zetu kwamba tunataka kuwa wanamziki tukasahau maisha yetu binafsi.
Yeah.
Sawa. Sababu mziki unataka hela, unataka investment.
Yeah.
So kwa hiyo mimi nitakwambia kama unanisikiliza, yani hakikisha una side hustle kwanza, afu ndo upige mziki.
Mziki sasa upige wa pili.
Yeah.